Nakumbuka recently ulisema kwamba unaenda kule, msanii yeyote ambaye anajiandaa kufanya ghasia, kufanya fujo, basi kwa Konde yeye atagonga mwamba. Watu nimeona wanakusubiri kweli Uganda, anasema karibu sana Konde Boy, karibu sana Konde Boy, zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah, sometimes sio kila kitu lazima uchukulie serious. Sometimes we grab some jokes. Mi sio mpiganaji, mi ni mwanamuziki. Na most of wasanii wa Uganda wote ni kuibia siri. Unajua ni ngumu sana kwa Uganda ni market yao ni ngumu sana kwa sababu wanaimba lugha yao sana. Kenya wanaimba Kiswahili, Burundi wanaimba Kiswahili, Rwanda wanaimba Kiswahili some, lakini Uganda unajua wanaimba lugha yao kabisa na muziki wao kabisa. So ukiona mpaka msanii amepenetrate Uganda anaweza kufanya show stadium, sio kitu rahisi. Nazungumza kwa mantiki gani? Nimekuwa connected na wasanii wote wa Uganda. Naweza kutolea mfano, nimefanya kazi na Eddy Kenzo, nimefanya kazi na Chameleone, nimefanya kazi na Sheebah, nimefanya kazi na Fik Fameica, nimefanya kazi na Spice Diana, nimefanya kazi na Pallaso. So it's like all A-list Uganda, all A-list nimefanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sidhani kama kuna mtu anaweza kunigusa nikiwa Uganda, sidhani hata ikitokea like okay, but at the end of the day haikuwa sikumaanisha kwamba like maanisha fight, no, hapana. Unajua sometimes unatakiwa tu uchangamshe genge na vitu vingine viendelee. Even though I didn't like the situation iliyotokea, lakini sometimes you just takiwa tuache vitu viendelee kwa sababu kwa msemaji tena sio mwanamuziki. Yeah.
Sawa, tupe brief kidogo kuhusiana na show. Ile kiko vipi na
Unajua hii hapa tukajaza na Ngwanda mpaka sasa hivi kuna mvutano. Umeona? Kuna mvutano bado. Management wanasema bana stage na sound gharama unaweza kutumia ni kubwa sana. Umeona? Gharama ni kubwa sana, kwa nini tusiweke kiingilio? Lakini mimi binafsi yangu kabisa moyo natamani hicho hata iwe free kwa sababu mimi naenda Mtwara kutafuta hela tena. Mimi sitafute hela mataifa ya mbali nisipeleke Mtwara, nizilete Tanzania. So hii kwangu mimi ni party na ni sehemu yangu ya kurudisha at least wanione kijana wao. Lakini pia sijafanya show yangu mimi mwenyewe huu mwaka. Show yangu mimi kabisa mwenyewe one man sijafanya huu mwaka. Which is nimekuwa nikifanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi focus sio pesa sana. Lakini pia unapopata family kama Smart G wanakuambia Harmonize you can do it. Umeona? Ni sherehe. Umeona bwana.
Kwa focus yake ni
Mpaka sasa mimi sikufichi, we are half half. Yaani mimi natamani iwe free.
huoni kama mnachanganya mashabiki ambao wako Mtwara wanataka wajipange, kuna mtu anachanga buku.
Waambie mimi nawapambania, waambie mimi nawapambania.
Siku ni chache.
So soon as possible tutatoa taarifa. Before hata maybe in the 2 days tutatoa taarifa. Ila mimi nawapambania, natamani iwe free zone, kila mtu aje pale, aje kuenjoy, unachukua zako Smart G, unakunywa zako. Okay, it's a new year. New year, yeah.
Sawa, Harmonize.